Habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mfumuko wa bei ya bidhaa kwa mwezi Oktoba nchini Tanzania umeongezeka hadi kufikia asilimia 6.3 kutoka asilimia 6.1 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa takwimu za jamii kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Bwana Ephraim Kwesigabo, kuongezeka kwa mfumuko huo kumechangiwa na ongezeko la bei kwa bidhaa za chakula na bidhaa zisizo za chakula.
Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Oktoba 2013 umeongezeka kidogo hadi kufikia asilimia 6.3 kutoka asilimia 6.1 mwezi Septemba 2013. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwezi Oktoba 2013 kunamaanisha kuwa kasi ya upandaji wa bei za bidhaa na huduma kwa mwezi Oktoba 2013 imeongezeka kidogo ukilinganishwa na kasi ya kupanda kwa bei kwa mwezi Septemba 2013. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei kwa mwezi Oktoba kumechangiwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula.
Aidha, Bwana Kwesigabo amesema mfumuko wa bei nchini Tanzania umekuwa na mwelekeo unaofanana na nchi za Afrika Mashariki, ambapo nchini Kenya umefikia asilimia 7.76 kwa mwezi Oktoba na nchini Uganda umeongezeka hadi asilimia 8.1 kutoka asilimia 8.0 mwezi Septemba. Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini nchini Tanzania, SUMATRA kanda ya Mashariki, imetangaza tena utaratibu mpya wa vituo na njia kwa mabasi ya daladala yanayoingia katikati ya jiji la Dar es Salaam, eneo la Posta, ili kupisha ujenzi wa barabara ya mabasi ya usafiri wa haraka. Mwishoni mwa wiki iliyopita, SUMATRA ilitangaza kuanza kwa ujenzi wa barabara katika eneo la Kivukoni, hivyo daladala zote hutakiwa kutofika eneo hilo na badala yake ziishie Posta ya zamani na maeneo mengine. Lakini hii leo utaratibu huo umebadilishwa tena na kutangazwa kwa maeneo mengine.
Daladala ambazo zinatoka barabara ya Morogoro pamoja na Ali Hassan Mwinyi kuingia Posta na Kivukoni, zenyewe sasa zitakapokuwa zimefika pale Posta mpya zitashusha abiria na kupakia abiria, then zitakwenda kwenye mzunguko wa Askari Monument, zita turn right and then zitarudi kule zilikotokea. Za Morogoro zitakwenda Morogoro, za Ali Hassan Mwinyi zitakwenda Ali Hassan Mwinyi. Na zile daladala ambazo zinatokea Kilwa Road, nikiwa maana Mbagala maeneo mengine, Kilwa Road kuingia maeneo ya mjini, zenyewe zitakuwa zimemaliza safari yake zinapofikia sasa kituo cha station. Kituo cha station tunafahamu wote kwamba kwa sasa hivi kina magari madogo madogo yanakaa pale, lakini jiji wameshafanya utaratibu wa kuyaondoa magari madogo kwa kutoa matangazo. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu kituo hiki kitatumika kwa mabasi ya njia ya Kilwa Road peke yake.
Labda tungependa kutoa rai kwa abiria na ambao ni wateja wetu na pia madereva, makondakta, wamiliki kwamba kwa kipindi hiki wawe wavumilivu hadi hapo barabara itakapokamilika, ambapo amesema kwa kipindi cha miezi 3 patakuwa pameshakamilika, kwa ile hali ya kawaida itarudi kama ilivyokuwa.
Wakati huo huo, ujenzi wa kituo kipya cha daladala unaendelea katika eneo la Sinza C unatarajiwa kumalizika ndani ya majuma mawili ili kituo hicho kianze kutumika badala ya kile kituo cha daladala cha Ubungo ambacho kinatakiwa kuhama. Madereva wa daladala wanaotoa huduma katika kituo hicho cha Ubungo wameonekana kufurahia hatua hiyo, ambapo wamesema kituo hicho cha Sinza C kitasaidia katika kuwapunguzia usumbufu na kero zinazowapata katika kituo hicho kwa sasa.
Ukiingia hapa saa sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi ni saa 6 hii, saa 7 na dakika 20, uwezo ukatoka saa 9 hapa.
Ombi lenu ni nini kwa serikali?
Ombi letu tutafutie kituo kizuri kikubwa cha kuingia na kutoka faster, sio unaingia kama Chambezi kule.
Hata sasa hivi kama TLB yako imeisha, unaambiwa huruhusiwi kupewa TLB kwa sababu hawana uhakika kwamba TLB utapewa kuelekea wapi. At least utoke Gongo la Mboto uende Mbezi au utoke Gongo la Mboto uende Mwenge. Kwa sababu kituo cha Ubungo wamesema kwamba wataihamisha na hajui watakiweka wapi.
Aidha, Kurasa imezungumza na afisa mfawidhi wa SUMATRA kanda ya Mashariki Bwana Conrad Shio, na akaeleza kuwa SUMATRA haitosita kuwahamishia wasafirishaji wa kituo cha daladala cha Ubungo katika kituo kipya mara baada ya kumalizika kwa ujenzi.
Kama tulivyokubaliana sisi kwenye kikao kwa mkuu wa mkoa ni kwamba kituo kikamilike. Kishakamilika kituo ni kwenda kukagua kituo. Wajumbe wote tunakwenda. Wajumbe nikiwa na maana ya TANROADS, jeshi la polisi Kinondoni, SUMATRA, manispaa wenyewe na wadau wengine moja kwa moja. Tukishakiona kimekamilika sasa ndo taratibu zinaanza. SUMATRA anza kutangaza. Maybe TANROADS hapa hujafanya kazi yako vizuri, panua hapa. Kwa sababu pale pia mpaka DAWASCO nayo na wajibu wake. DAWASCO alipewa jukumu la kuweka maji. TANESCO naye pia alipewa jukumu lake pale la kupeleka umeme pale. Kwa kile kishakamilika kwa upande wa SUMATRA sisi hatuna tatizo. Ni matangazo tu ya siku mbili siku tatu ili tuweze kuhamishia hizo daladala pale.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.